Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Tumeendelea kurasimisha mafunzo ya ambayo wanafunzi wanapata nje ya mfumo rasmi. Amezungumza hapa mwakilishi wenu kwamba unaweza ukawa na ufundi wako, lakini kuna vigezo, kama ni kazi za serikali lazima uthibitishe ule ufundi wako. Sasa vijana walikuwa wapo mafundi wazuri, lakini hawezi kufanya hizi kazi za serikali. Na tukiangalia serikali kwa kweli imekuwa ikitoa miradi mingi sana. Chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwaka jana tumeweza kujenga shule madarasa 15,000 kwa mpigo. Yaani hizo zote ni kazi za ufundi, kwa sababu humo ndani anahitajika fundi mjenzi, anahitajika fundi wa madirisha, mambo ya vyuma, anahitajika fundi wa kupaua, anahitajika fundi bomba. Kwa hiyo zote zinakuwa ni fursa. Kwa hiyo tunarasimisha mafunzo ambayo mtu anapata ujuzi nje ya mfumo rasmi, na mwaka wa fedha uliopita tumeweza kurasimisha mafunzo kwa vijana 2644 ambao wameweza kurasimishiwa na kupatiwa vyeti na wanakuwa sasa na sifa ya kufanya miradi. Na nyie katika mkoa wa Dodoma, nyie mmebarikiwa sana, manake mkoa huu makao makuu ya nchi, yaani miradi inafumuka kama uyoga. Fursa ni nyingi sana kwa mkoa wa Dodoma. Ni swala tu la kupata kuwa na ujuzi wako na kuzitambua fursa zilizopo na kuzichangamkia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kutuwezesha, na maelekezo yake Mheshimiwa Rais anataka kuona kwamba programu hii inaendelea zaidi. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka ujao wa fedha tutaongeza nafasi, lakini pia tutaongeza fani ambazo zinatolewa kwa ajili ya vijana kupata mafunzo.
Mafundi wote.